Leo Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo Tanzania TCCIA imepokea wageni kutoka nchi ya Hungary ambayo inapatikana katika Umoja wa Ulaya. Wageni hawa wanatoka kampuni inaitwa MeOUT Group ambao wamekuja kwa ajili ya kutafuta makampuni ama taasisi ambao wanaweza kushirikiana nazo katika kupata ufadhili na kutekeleza mradi kupitia Umoja wa Ulaya hapa Tanzania. Wao wamejikita sana katika masuala ya kuwezesha wafanyabiashara kwa maana ya wajasiriamali, tunasema entrepreneurship, ni elimu, ubunifu pamoja na ujasiriamali. Kwa hiyo tumekubaliana nao sisi hapa Chemba ya Biashara kwamba tuko tayari kufanya nao kazi na itakapofika mwezi wa 9 tutarasimisha rasmi ushirikiano wetu na namna gani tunaweza tukawasaidia wafanyabiashara hasa wale wanaotoka katika elimu za juu pamoja na elimu za kati kujihusisha katika masuala ya kijasiriamali.
My name is Attila Sandor. I am the president and founder of MeOUT Group. Here in Tanzania, we had a fruitful discussion with the chamber. The original aim of ours was to reach out to the chamber. After many years working in sub-Saharan Africa, we came to Tanzania because we believe that Tanzania is a perfect place to cooperate and to start new projects with. What we agreed on that soon we are going to send our proposals and the chamber will evaluate, and we are really hoping for successful, and so we are really looking for the cooperation because we believe, based on our previous cooperations, that in the region and our experience in Tanzania, that these projects will be successful. We are going to come back in September latest, and this was the main reason of our visit. It's because of the culture, it's because of the recent development that the country has been through, the transformation. You have roughly 60 million people, various regions, beautiful landscapes, and agricultural fertile land, basically which makes Tanzania a perfect country to develop further. What we believe is that we can bring in expertise from Europe, from all over the world, and that the Tanzania is open for it, and Tanzania is the country that will progress in the near future at a much faster pace than it has in the past.